Kwa mpangaji wa Bibi Amina?
Nilikuwa mpangaji kweli.
Ni kweli uliuza nyumba ya bibi?
Mahakama ndio iliyouza.
Ni kweli bibi aliiba laptop?
Nasema ni kweli aliiba.
Video za bibi kuvunja mlango uliziona?
Sikuziona.
Ilikuwaje?
Alimtukana karani wa mahakama.
Unasema bibi akikanyaga kwa kutafanyaje?
Pale asikanyage, mimi nitamfunga.
Hivi vilikuwa ni vionjo tu. Stori zaidi endelea kuwasikiliza wajamaa zangu. Global Online TV tumempata ambaye alikuwa ni mpangaji wa nyumba ya Bibi Amina ambaye analaumiwa kwamba aliuza nyumba ili hali yeye ni mpangaji. Ni bibi fulani hivi nadhani unaweza ukamwona hapo.
Mimi nyumba ulioniachia umeninyang'anya, wasio hela matajiri baba. Nyumba umeninyang'anya matajiri baba. Mume wangu anakula udongo, mimi nyumba nanyang'anywa baba.
Mzee, ni kweli uliuza nyumba ya bibi?
Si kweli na sikuwahi kuuza nyumba yule bibi, isipokuwa ni mahakama ndio iliyouza baada ya kushindwa yeye mwenyewe kufuata taratibu na sheria zilizowekwa za nchi ya Tanzania.
Na ni kweli ulikuwa mpangaji wa Bibi Amina?
Nilikuwa mpangaji kweli, lakini katika upangaji wangu mimi na yule Amina Shomari ni kwamba alivunja mlango wangu na kusababisha laptop kupotea, ambayo ndio iliyopelekea kufika mahala kuuza hiyo nyumba.
Ni kweli bibi aliiba laptop?
Nasema ni kweli aliiba kwa sababu kama alivunja yeye ule mlango na kutoa vitu, ina maana chochote ambacho kingeweza kutokea ni yeye anahusika.
Video za bibi kuvunja mlango uliziona?
Video za kuvunja mlango ile bibi sikuziona, lakini kwanza alikiri yeye mwenyewe alivunja, na pili ushahidi ambao uliosimama mahakamani nao ulikiri kwamba kweli alivunja. Kwa hiyo hakukuwa na shaka yoyote.
Umekaa kwa bibi kwa muda gani?
Nimekaa siku 16 tu kwa bibi pamoja na kulipa kodi ya mwezi mmoja na baadaye nikatoka.
Kuna matatizo mengine ambayo ulikuwa unayaona tofauti na kuvunjiwa hayo mengine ambayo analalamikia?
Tatizo la yule bibi, ana matatizo mengi. Moja, kwanza ni mkorofi ambaye majirani wote haelewani nao.
Bibi unasema alimtukana karani wa mahakama, ilikuwaje?
Alimtukana karani wa mahakama baada ya kumfuata na kumuuliza kwa nini unaitwa na mahakama mara tatu unakataa.
Majirani ambao wanaishi nao bibi wanamzungumzaje bibi?
Wanamzungumza kama mtu ambaye ni mkorofi, mwenye matusi, mwenye tabia mbaya na ni mtu ambaye asiyependa kushaurika.
Kwa watu ambao wanajua kwamba wewe ni mpangaji uliyeuza nyumba ya bosi wako ambaye ni huyo bibi, unawaambiaje?
Kwanza mimi sikuuza hiyo nyumba kwa sababu mimi sio mahakama. Isipokuwa tatizo langu mimi baada ya kulipeleka mahakamani nikaona inafaa nyumba ile iweze kuuzwa. Lakini katika hatua ya kuuza mahakama nayo iliona kwamba sheria ya yule bibi na mwenendo wake ni tofauti, ingawaje yeye anapenda kukimbilia kwa viongozi, kuamini viongozi na kudharau mahakama. Hiyo ndio tabia yule mama. Kwamba mimi sina mamlaka ya kuuza nyumba ya yule mama, na mahakama haiwezi kumwonea mtu kwa sababu ina jicho pana sana, mpaka inafikia inauza, maana yake imejiridhisha kwa namna gani kwa mujibu wa sheria.
Sasa kosa lililopelekea mpaka mama yule nyumba yake kuuzwa ni lipi haswa?
Moja ni kutohudhuria mahakamani, yani kudharau mahakama. Yeye anadharau mahakama alafu anakimbilia kwa viongozi wa serikali. Aliambiwa na mahakama alipe, lakini yeye hakulipa kwa sababu ya vurugu alizokuwa anategemea yeye za uzee.
Aliambiwa alipe nini?
Alipe pesa.
Pesa kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya laptop na kuvunja mlango au kuvunja na kuiba kwa tendo aliyokuwa amelifanya.
Laptop na Yenye thamani gani hasa?
Yenye thamani gani?
Laptop yenye thamani ya 1,450,000.
Na hiyo ndio pesa ambayo aliambiwa alipe na mahakama?
Ndio. Na ililipwa hiyo fedha kwa njia ya kuuza kile kibanda, kwa maana ya kwamba kiliuzwa kwa milioni 20 na sio 1,450,000 kama anavyotangaza wao.
Ni nani aliyeuza hiyo nyumba?
Ni mahakama ndiyo iliyouza.
Ndiye mnunuzi halali kabisa wa hiyo nyumba ambaye inasadikika imeuzwa na mpangaji. Sasa tumezungumza naye pia atuambie hii nyumba alinunua kutoka wapi.
Bana, hiyo nyumba mimi nilivyoisikia kule kwa sababu mtaani kwanza lilipita gari la matangazo kati sisi tulikuwa katika shughuli zetu. Wakati limepita gari la matangazo kwamba kuna sehemu nyumba inauzwa, kuna sehemu nyumba inauzwa, basi watu wakajitokeza wengi, wakakusanyika wakawa wengi. Pale wakaanza kushindana bei, kila mmoja anataja bwana hiki hapa hiki hapa, lakini kwa bahati nzuri nikawa nimeshinda mimi ile nyumba.
Nikawa nimeshinda kwa milioni 20. Kwa hiyo nikainunua mimi kwa milioni 20, ambao katika milioni 20 hiyo pale pale kwenye mnada lazima utoe asilimia 25. Asilimia 75 ni ndani ya wiki 2. Lakini mimi nilivyokaa baada ya wiki moja nikaenda kumalizia hizo asilimia 75. Nikawapa asilimia 75 ambayo ilikuwa imebakia kwangu, na kuanza kufuatilia kwamba nikabidhiwe sasa ile nyumba niweze kuimiliki mimi. Baada ya hapo nilipoenda mahakamani kwenda kuifuatilia, wakaniambia kwamba yule bibi kuna kesi ambazo amezifungua ziko nyingi, amefungua kesi moja huku moja jingine huku. Sasa wakaniambia nisubiri mpaka zile kesi zitakapoisha ndo niweze kukabidhiwa hiyo nyumba. Na ni kweli nilitii mahakama na nikasubiri zile kesi zilipoisha nikaweza kukabidhiwa nyumba, na ile nyumba wakati nimekabidhiwa, ambao tulitumia utaratibu ambao tuliomba kibali, mahakama ikatoa kibali cha kwamba polisi pamoja na viongozi wa mtaa walikuwepo wakati tunamtoa, kwa tulimtoa kisheria, na mahakama iliweza kunipa kuomba kibali cha ulinzi. Basi yule mbibi tukamtoa ndani ya nyumba. Tulivyomtoa ndani ya nyumba nikakabidhiwa ile nyumba ikawa ya kwangu. Lakini baada ya hapo, baada ya muda mfupi nikaanza kupata disturbance ya ule bibi. Mara watoto wake wanakuja kufanya vurugu pale nyumbani, mara sijui wao wameng'oa, kuna mmoja hapa wa kiume akang'oa mlango, akang'oa dirisha, tukamkamata, tukampeleka polisi. Tulivyofika polisi kweli alikiri kwamba bwana, ni kweli nilienda pale ile nyumba, sijui kuna kesi iko mahakamani, lakini hiyo kesi haijaisha. Nikasema mimi sijui hiyo kesi, mimi ninachokijua nimekabidhiwa nyumba niliyonunua kihalali kwa mnada wa mahakama. Basi ile nyumba, yule jamaa akaomba msamaha kwamba bwana, naomba samahani na hapo mimi sitofika tena. Nikasema kwamba kama wewe hautofika tena hapo, tuandikishane kabisa mbele ya mapolisi kama wewe hautofika tena kwenye hiyo nyumba. Basi tukaandikishana pale, mambo yakawa yameshaisha, tukamwacha yule bwana. Mpaka saizi ilikuwa juzi hapo nahisi kama kuna waandishi wa habari walikuja pale kuhusu kumhoji yule bibi, aliwaleta kwenye ile nyumba. Lakini kwa namna moja ama nyingine, wakati wanamhoji yule bibi, bibi anatoa vitu ambavyo havijanyoka. Anasingizia kwamba katapeliwa, sijui imeuzwa, sijui na mpangaji wake, sijui na nani. Mimi ninachokijua kwamba ni hiyo nyumba nimeinunua, sijainunua kwa mpangaji, nimenunua kwa mnada wa mahakama. Ndo nilikonunua mimi hiyo nyumba, lakini sijanunua kwa mtu yoyote ambaye kwamba ni nje ya mahakama. Mimi ninayoijua ni mahakama. Ndio maana hata pindi nilipokuwa nataka nikabidhiwe nikawa nafuata mahakama. Kwa mimi naivijua mahakama kabisa, lakini mpaka saa hizi nilikuwa naomba hata Watanzania waelewe ile nyumba mimi nipo kihalali na nipo kisheria. Kwa hiyo yule bibi mimi nilikuwa naomba kuanzia leo, na hata kama vyombo vya habari vinarushwa, ataenda kusikia hii habari pale asikanyage, mimi nitamfunga.
Unasema bibi akikanyaga kwako utafanyaje?
Yule bibi akikanyaga kwangu, kwa sababu mimi nipo kisheria, ananiingilia kwenye mali yangu, nitamfunga. Mtu yoyote anayechezea mali ulionunua kihalali au kwenye mali yako au kwenye familia yako, anayekuingilia katika maisha, huyo ni adui namba moja. Kwa mimi namuweka kama ataendelea tena kukanyaga kwenye ile nyumba, bibi namfunga.
Jina langu naitwa Nicholas King Mwana Lucy na hii ni Global TV.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.